Nataka soma hii shairi, mwingine atatusomea shairi ya pili. Shairi ya pili ambao utasoma ni Luka 23 mstari wa 44 peke yake. Mimi nasoma Joshua sura 10 mstari wa 12 mpaka 14. Luc chapitre 23 verset 44. Josué na njo mimi naanzia yako chapitre 10 verset 12 à 14. Tunasoma katika jina la Yesu. Sijasikia ambaye anasema amina. Tunasoma katika jina la Yesu. Ndipo Joshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jilipiza juu ya adui zao. Je, hayo hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari ama ndani ya kitabu cha haki? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku mzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala hata katika hizo zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Amen. Tuikale kisha batusomee ile shairi ya pili na tunakaa.
Tunasoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka 23 mlango wa 44.
Ndiyo.
Ilikuwa karibu na saa 6 azuhuri, na giza lilikuwa juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndiyo. Aha.
Amen.
Amen. Tushangilie kwa ajili ya usomi wa neno la Mungu. Salimia jirani, umwambie Mungu anafufua. Kisha umwambie Mungu anarudishaka wakati yenye ilipita. Nasikia Jumapili hii itakuwa ya baraka sana. Na ukikuwa sensible, hii ujumbe itabaki kumbukumbu katika maisha yako. Kwa neema ya Mungu nina uhakika kuna kitu kipya kupitia Roho Mtakatifu tunataka kivumbua katika andiko hili la leo. Nilishatambulishwa, naitwa kwa jina Narcisse Lukogo Abraham, mwalimu wa neno, naishi Goma pale Kongo, nimeoa. Nataka kuzungumza kidogo kuhusu ushindi wa Israeli kwa vita iliyofanyika Gabaoni. Ushindi wa Joshua na Israeli kwa vita iliyofanyika hapo Gibeoni. Joshua maana yake mkombozi. Ndio maana ya Joshua, mkombozi. Haikukuwa Njo jina yake, ni jina ambayo baba yake wa kiroho alimpatia. Alikuwa anaitiwa mbele Hoshea, halafu Musa akamubadilishia jina akamuita Joshua. Ni mtoto wa Nuni, na Nuni huyu alikuwa mtoto ambaye anatoka kwa ukoo wa Efraimu. Efraimu alikuwa mtoto wa pili wa Yusufu, sababu Yusufu alizaa watoto wawili, alizaa Manase na Efraimu. Mwanzo 41 mstari wa 51 na 52 inaonyesha vile Mungu alipatia Yusufu hao watoto wawili. Kihistoria, Joshua alikamatika kama mgeni katika Israeli sababu alizaliwa Misri. Unajua, mara na mara sheria inasema ya kwamba mahali mtoto anazaliwa njo inakuwaka nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, mtu mwenye alikamatiwa kama mgeni njo mwenye Mungu anatimiza naye mission yenye Musa aliachia munjia. Joshua hakukuwa siku yenye Mungu alikutanana na Musa na akampatia kode ya kusema kama atapatia Israeli nchi ya ahadi. Lakini kupitia huyu mwenye hakukua njo taifa wanaingia katika nchi ya ahadi. Hata kama haukukua kwa mambo ya maana, Mungu wa holi atafanya na wewe uparticipe ku realisation ya bitu ya maana. Andika vitu tano kuhusu Joshua. Cha kwanza, Joshua mbele aitwe mtumishi wa Mungu, alikubali aitiwe mtumishi wa mtu. Bwana asifiwe. Mbele aitiwe mtumishi wa Mungu, aliitika akuwe mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Joshua 1:1 inasema badala ya kufa kwa Musa mtumishi wa Mungu, Joshua mtumishi wa Musa, Mungu akamwambia. Manake nini? Hauna besoin ya kukua grand na haukutumikiaka kwanza grand. Ukitaka upande juu, itika ushuke chini ya neema ya mwenye Mungu aliinua. Hapana taka panda na wakati yako haiyatimilika. Kuna kode zenye inabidi Bwana akufunze na juu zimetrize mpaka ushuke chini ya uongozi ya mtu fulani. Salimia jirani mwambie mbele ufanye vya kabambi, itika utumikia. Probleme ya hii kizazi, sie wote tunapenda tukue ba grand. Mtu mwanipe amena niongee hekima kubwa. Ulimwengu ya leo, surtout mwi shamba yetu, mwi domaine yetu, batu yote baisha kuwa muruayome ya miindi. Ni miindi njo inakuwa na mandevu na haiyakomala. Ala la la la, haunisikie. Muindi naanza ota, inaanza tosha kwa muindi itatokea, haiyakomala, mandevu inatoka. So nafungulo na kutana, hakuna muindi yenye utakula. Usikuwe muulimwengu ya mihindi, taka ukomale, shuka chini ya neema ya mwenye amepanda, akisha kuonesha yenye utafanya, njoo na wewe utakuwa kawa maana. Ambia jirani usikuwe presse kuenda na hauyaelewa kitu. Kila mwenye anaenda na hayaelewa anashindwaka kule mbele. Omwe ukawie, lakini ukuwe na experience. Siku utachomoka utafanya vya maana zaidi. Sijui kama tuko pamoja. Joshua aliitiwa kwanza mtumishi wa mtu mbele aitiwe mtumishi wa Mungu. Manake Mungu hata kuita mtumishi wake, hata kama alikuita mtumishi wake, Hata kuita na hayaona, unashuka chini ya neema ya mwenye aliita mbele yako. Sijue kama hii dunia ingeelewa hii, nawaambia tungepona. Unajua tu hapa siyaelewa, hapa siyakomala, hapa siyakamilika, acha nikale nifundishiwe, nikishaenea njoo nilance. Daudi hakukuwa soda Israeli, lakini hakuenda pigana na Goliati na hayapata formation kwa Mungu. Mnakumbuka kama walipakala Daudi mafuta ya ufalme? Haiko siku walipakala Daudi mafuta ya ufalme ndio siku alikuwa mfalme. Mungu akamrudisha mpori. Maana anamwambia Peti, najua utakuwa mfalme, lakini gisi ya uyaelewa mfalme anapaswa jikamata rudia mpori. Andaliwa. Kule ndio Daudi anapigana na dubu, anapigana na simba. Sana vishinda. Siku ingine mwana haiyatosha, akaprovoke mapepo zipige Sauli. Baimbaji walikuwa mingi Israeli, lakini Daudi ndio bakachagua. Ni juu ya nini? Juu iko na upako ya ufalme. Sasa hauwezi kuwa mfalme na haujui mfalme anakulaka hai. Haujui anavalaka hai, anajikamataka hai. Ndio saa Daudi anakuya imba mbele ya Sauli, pepo zikatoka. Biblia inasema Sauli akapenda sana Daudi na akasema basi mtoshe tena kunyumba ya mfalme. Juu saa pepo zitakuwa na mshambulia Daudi aimbe. Na njoo pale Daudi akaanza na mfalme anavala anaikalaka anakamataka decision Uko na unabii kwenda mbali ni mzuri, lakini usitake unabii timilike na hauyakuwa tayari. Enea kwanza njoo unabii timilike, pale utafaa. Kanisa, tuko pamoja. Jambo la pili tuelewe juu ya Joshua ni hili. Joshua ni mtu wa kuvumilia kuvuma ya mwingine. Wala hata tamani akuwe saa Musa mara moja. Joshua njo mwenye alikuwa anabebea Musa sakoshi. Banaenda kumulima. Bandugu, hivi ni vya kulumiza, lakini Joshua alivivumilia. Sasa alikuwa anafika kumulima, alikuwa anaenda Joshua na Musa. Mungu anaongea na Musa na acha Joshua. Eske Mungu alikuwa haone Joshua? Alikuwa hamuone? Joshua hakusikia roho na muluma, alielewa kama Musa iko na vuma ni wakati yake, ndavumilia kuvuma ya Musa na mie yangu itafikaka. Kama haupendi upate tension mbele ya wakati, pressure mbele ya wakati, vumilia tu kuvuma ya mwingine. Ambia jirani, vumilia maendeleo ya mwingine, njoo na wewe utaendelea sasa. Mwenzako anaimba bie kama walimupa franka se Njoo alianza finyole, suke na wewe ufinyole tusikie kama utaweza hapa. Haiko udhaifu kuitika neema ya mwingine, ni nguvu tu kuitika. Hii ni wakati ya fulani, acha avume, acha mwenzako atawale avume, ikuwe wakati yake, lakini na wewe yako itafikaka.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
Hallelujah.
Ona, inakupunguzia nini kuitika kama mwingine ni wa maana kukuzidia kwa sasa?
Nini?
Bien, Joshua iko naenda na Musa. Kitu kia kulumiza ni hiki. Banatoka siku moja kumulima na Joshua. Bote walikuwa kumulima. Lakini Musa njo sura yake na yala utukufu. Joshua ikabodi. Hakuna ataka utukufu. Juu baone Musa ifo afunike kitambala. Joshua yuko namuona tu bien hivi. Nadhani kwa waliambia Joshua vraiment unapoteza wakati bure. Uko naenda kule mwenzako anarudia na takata, wewe unapigwa. Joshua nataka tu tuambia hivi, kama naendelea ni raha yangu juu mprincipe ya baraka za Mungu apre mwenye iko karibu yako ni wewe.
Amen.
Oh.
Hallelujah.
Nani mwenife naye mu pardon ndugu, tufanya nao mfano. Tuko mimi naye, tuko si wawili. Yake kuwa mbele yangu, mimi niko nyuma yake. Manake nini? Saa atabarikiwa hata baki hapa. Atatoka.
Yes.
Sana toka nani mwataonekana.
Weye
Sasa kama sikufurahia baraka yake, Mungu anamuwakilisha pale.
kabisa.
Anaendelea barikiwa, mimi sitabarikiwa.
Ndio.
Hasa dawa tu moja ya kuacha Mungu akubariki ni kukuwa na roho ya kuvumilia baraka za mwenzako.
Haleluya.
Kila mtu iko na wakati yake ya kuvuma.
Ndio.
Kama le 30 mtumishi wa Mungu Baraka atafanya mariage, mariage haziaisha, vumilia tu, furahi na wewe yako itafika.
Kabisa. Ndio. Itakuja, vumilia.
Enda ikala mtu wa Mungu. Ambia jirani, vumilia baraka ya mwingine. Ubulozi ni kushindwa vumilia kuendelea ya mwingine. Njoo bulozi kubwa hili. Maana siku utaanza sikia tu mwenzako alivuma fasi, hata ulipita vikakushinda. Yana vuma pale unasikia re na luma, uisha loga. Sasa justi loge kwa tunashukuru Mungu kwa yote. Unaona kureconnaître mwingine ni ya maana. Unaona Yesu, Jean, Yohana alimureconnaître. Mais on a sa attitude ya Yesu. Ah, ça c'est fort, profond. Yohana anaendea, Yesu anaendea Yohana. Yohana alishatapa Yesu. Sistahili kufungua kamba ya kiatu yake, ni mkubwa kunizidia. Yeye apande, mie nishuke. Sasa Yesu anafika. Yesu anavumilia kuvuma ya Yohana. Anamwambia, "E Bwana, unibatize." Yohana anafanya discussion na Yesu. Anamwambia, niisha kutapa hapa. Batu yote waisha jua kama wewe ndio grand. Wewe ndio wa ajabu kunizidia. Mimi sitakubatiza, wewe ndio nibatize. Yesu akamwambia, hapana, tutimize iliyo haki. Haki ni nini? Hata unanitapa habanijue. Ulisema bien habanijue. Gisi habanijue, ifo wewe njo nidubike mumai. Sasa bataona unanidubika. Ça c'est fort. Yohana anatoa la Yesu, anamdubika mumai. Hamone kama kazamisha Yesu. Nani mwakabakiko naonekana sasa Yesu yuko mumai? Manake ifo kuitika mwingine aonekane wewe upotee. Kisha saa utatoka habatamsema yeye ni wewe ndio bataanza sema tena. Nifungule parenthèse ya revelation. Yohana alibatizaka, si mnajua vile? Yeye alibatizwa siku gani? Yohana alikuwa na batiza. Nani alimubatizaka bazi? Normalement hauwezi fanya huduma yenye habayakupatia kama ruhusa. Niongee nisiongee? Munakumbuka siku Maria na Elizabeth walikutananaka? Sasa walisalimianaka, mtoto gani mwalitingizika mtumbo? Ni Yesu au Yohana? Maana Yohana na bangali batoto mtumbo aliitika huduma ya Yesu. Ile kutikisika mtoto mtumbo anakuwaka anture, haiko tu na damu na mai inakuwaka mule, njo kwenye alipatiaka ruhusa ya kubatiza. Sasa saa yenye iko na batiza kumai huku, Yesu anamwambia nilishaka kubatize, sina besoin ya kukubatiza, wewe nibatize juu Bakristo nabo bakwe na batiziwa. Itika tu mwingine, itika mwingine, haiko udhaifu. Naomba mwenye atakupinga Mungu akuinue tena sana mbele yake, akuheshimishe tena sana mbele yake, mpaka abakie anachanganyikiwa. Ukitaka kufa mbio, kuwa nachukia baraka za mwingine, lakini ukitaka upone, furahia baraka za jirani. Kuko ba expert huku, kuko watu ya roho mubaya huku nje, yanafurahiaka tu mwingine apitie mateso. Hata utake mateso yangu, Mungu iko na mpango ya mzuri juu ya maisha yangu. Sitaishi mawazo yako, ndaishi vyenye Mungu anapanga juu yangu. Jambo la tatu juu ya Joshua anatufunza ni hili. Hata babake ni nabii, Joshua hakukuwa nabii. Hapa munisikie bien. Joshua babake wa kiroho ni nabii Musa. Lakini Joshua hakukuwa nabii. Alikuwa general. Alikuwa soda.
Avumie mu vyenye haiko vyake. Oh. Hamunielewa, inarudilia. Mtu avumie mu vyenye haviko vyake. Hakuna siku Joshua alisemaka na mimi natabiri saa Musa. Alipewa roho wa Musa lakini hakutabiri kama Musa. Alibakia soda. Na kilivumisha Joshua ni busoda yake. Ambia jirani, jua vyenye Mungu alikuitiaka kufanya. Unaona mzee Mathayo nampenda sana. Anafundisha mzuri na Mungu alimpatia force moya siyaelewaka. Siaona mahubiri ya mzee yenye watu wanalala. Ni changamoto, maana watu wanachangamuka. Ukipenda umuige utapata hernie. Sijue kama mnanielewa. Nilete hekima moja hapa. Nilete hekima. Unajua siku tapenda uvute mwenye anavuma mwili yake. Uwazo utakuwa saa yeye, utapotezaka na nature yako. Mnakumbuka ndoto ya Farao? Alota ng'ombe saba za zinatokea mumai zikaanza kula mayani munyasi. Kisha ng'ombe saba za kugonda na za mubaya kuona zikatokea nazo mumai. Mzee, pali zikule mayani sasa kunenepa juu zinenepe. Azo zikaambiana tuko bembamba sana na tuko ba mubaya. Tukikula wale tutanenepa sawa. Kisha zikabameza kia kushangala zikabakia za kugonda na za kuharibika. Manake nini? Ukitaka unenepe sa ng'ombe ya kunenepa kama unagonda, usimeze wa kunenepa, lakini kula vyenye anakulaka njo na wote nenepa. Njo maana siri ni moya, ukitamani huduma ya mzee usibifanye, lakini mwendee umwambie mzee unafanya kae. Surtout kwa wanaume, mzee kosana gunja migulu hivi. Unaweza piga hivi pantalo na ponyoka ni pia. Ifo umuuliza anafanya kae juu pantalo sikatiki. Mzee mimi nasema mubaya. Eske hauna siri unafaka juu ya mango zako kweli?
Mwinu sina nibavumbulie vitu hapo. Sema hey! Kila tayari mwenye ananishoneaka anawekaka uzi 5.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Ambia jirani usikuwe ng'ombe ya kugonda. Na kama unagonda uliza wa kunenepa alifaa ejo anenepe. C'est simple. Kia kinatuua ni complexe. Oh, nikimwendea bataniona ae. Ona omwe bakuone mujinga, lakini umeriti, umepokea hekima yenye takuheshimisha kule mbele. Tuko pamoja? Okay. Nguvu ya nne ya Joshua naipenda sana. Ni mtu ambaye aliendelesha kazi yenye baba yake alianzisha. Alikamata releve ya Musa. Sema na mie kuendelesha. Musa aliishia mjangwa, aliishia Moabu, aliishia kumulima wa Nebo. Pale njo Joshua akakamatia, akaendelesha. Joshua akusema gisi Musa amefanyizia hapo kwa aliharibisha, ngoja turudie Misri njo nianze nao. Kwenye amemalizia njo kwenye mimi naendelesha. Maana yake nini? Usiharibishake vyenye mwingine alianza, lakini endelesha na ukamilishe vyenye mwingine alianza. Kila mwenye Mungu alitia mbele yako, kazi yenye alifanya ilikuwa ni juu akurahisishie njia ili utakapofika usiteseke tena sana sagisi ungeanzilia.
Babako na mamako. Utacorriger nani? Il faut kujua heshimia kazi mwingine alifanya. Il faut kujua heshimia nguvu zenye mwingine alitia pale. Juu Musa atoshe Israel Misri ilimkamata miaka 40. Lakini Joshua haikumkamata tena miaka, mwaka moja tu ilitosha na bakaingia Kanana. Ukisema nenda anzilia zero, utakufa na hauyabafikisha. Kama unafika fasi, hata mtu alitumika mubaya, usimharibishe. Kosoa tu aye muhekima na umusaidie, lakini usivutake trace zote za wengine. Hapana, ni mubaya, ni mubaya. Usitake wewe tu njo baseme au wewe tu njo baone. Wewe uonekane, achia mwingine naye aonekane. Sie wote tuvume pamoja. Tuko pamoja. Wale bakoma baine benye baliletaka wokovu ya chakula Samaria, munawaza wote walikuwa na ukoma ya kubamaliza sawa sawa? Kuko mwenye ilikuwa haiivya sana na huko mwenye ilikuwa ilisha hivi, lakini wote wakasema tu banane pamoja, tutembee, kusikuwa wa kuécraser mwingine, kusikuwa kusema sasa niko na nguvu kuzidia mwingine, si wote tutie sawa sawa. Balikuwa bangapi? Baine. Banenda biko tembea pole pole, mwile kupatana yabo, Mungu akapitia hatua zao, masikio ya maadui kawaza ni jeshi kubwa inakuya. Ukikia na esprit ya kucorriger na kuharibishia wengine kazi, wewe ndio maisha yako itaharibikaka. Lakini ukikuwa na esprit ya complémentarité, ya kuongezea wengine, Mungu atazidisha na kumimina baraka zake. Sasa ile chorale waliimba niliona ilichamusha. Ifo sasa tunafika pale tuharibishe vyote. Hata na wewe uimbe tuanguke chini, hautapoteza utukufu ya mwingine alitanguliza hapo. Kila mtu iko na sehemu yake yenye akisimama na achilia, mbingu zitashusha utukufu yake. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Na kitu ya tano napenda juu ya Joshua, na hapa njoo tunaendelea. Joshua hakukuwa mwoga. Sema hakukuwa na woga. Woga inaua watu mingi sana, inaharibishia watu vya mingi sana. Woga inaachaka unaona sasa vile uko inapte mbele ya kitu kenye unaweza kuweza facilement. Joshua banataka pigana, banataka ingia Yeriko, balishavuka Yordan. Joshua analamuka asubuhi asubuhi, anaona soda moya wa mrefu sana anasimama mbele. Joshua hakuogopa, akamwendea, akamuuliza, uko upande wetu au uko adui yetu? Anaona kwa mtu mwanaweza mumaliza kusegonda. Na anamuuliza hivi, mzee, uko upande wetu au upande wa adui? Manake nini? Kama hauko upande wetu, mimi nakumaliza sai sai. Na ukikuwa upande wetu unapona. Or en réalité Joshua angepimaka pigana na ule, njo ingekuwa siku ya kukufa ya Joshua. Sijui kama tuko pamoja. Njo ule bwana akamwambia, mimi ni jemadari wa jeshi la Bwana. Yeah! Sasa Joshua alisikia vile akajua, kumbe ni Mikaeli ndio iko mbele yangu. Akavula viatu mbili, njo akapiga magoti mbele ya mzee. Akasema, hapa ni patakatifu. Mungu mzima njo niko naye hapa. Maana alitambia Mungu, kifaa black mimi nakupiga. Nani mwanaweza kuwa na audace ya hivi, bidii ya hivi ya kutoogopa? Watu ambao watafika mbali ni wale wenye hawaonake danger mu problème, lakini wanaonaka opportunité yenye nafichama nyuma ya problème. Niongee aka nisikaongee? Mzee Daudi anauliza, mwataua huyu Goliati batamfanyizia nini? Batu wanaambia Daudi, acha ule anapiganaka atakuua. Lakini wakamwambia mfalme alisema mwatamuua, ataoa fille wake.
Goliath, kia mrefu kitaniua. Daudi anaona sina mangombe za kupatia mfalme. Nikiua Goliath ni dote yangu. Maana vyenye unaogopaka utaregretaka siku tona mwe kuogopa na faulu pale. Ndio maana mimi nakuuia muweye, mimi naua roho ya boga. Mon frère, atanifie wakiana ae, ende ae. Piga e verbe. Piga e. Piga e. Ya kwanza natia fiere, usichoke, kesho tena. Kesho yake siku nyingine ataanza sema unaanza ni interesse na udume naendelea mzuri sana. Mungu atumike na wanaopima kisha wanaachia njiani. Mungu anatumika na wanaokazana. Kila mwenye atafahamu ya maana na esea kabinashindwa, lakini akikazana binafaulu. Mkuwe na esprit hapa balikiafunga Yesu. Banakuya. Anauliza Yesu, mnamtafuta nani? Banajibia Yesu wa Nazareti. Sasa anasema Yesu wa Nazareti, Yesu anasema ni mimi, wote chini. Ule ujamaa unasema tunayala vumbi, me hatutaogopa. Hata na tuangushe, tutasimama, tukungute vumbi. Bunasimama tena. Yesu anauliza mara pili, mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Mimi ndimi. Kaa chini. Naambia hata tuangushe, tusimame tena. Bukasimama tena. Bunakuya tena na mipango. Yesu anauliza mara tatu, mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Ni mimi tena, nao chini. Bakasimama tena. Yesu nakasema kameme, hata niwaangushe ababadilike, munibebe. Yesu akashange discours, munibebe. Manake niliwaangusha ya kwanza, ya pili. Mungeachia ku ya pili ya munge nibeba. Megisi munaendelea anguka, munibebe. Ambia mwenzako hata vilishindikana, tosha boga, kazana. Sijui kama tuko pamoja. Frère, atona imba dièse, kama unapenda imba, endelea imba. Kuko siku dièse itatoka sauti ya bien. Kongo ko mwimbaji mwalivumaka hakuwa hata na sauti ya ajabu, lakini wanamuita grand adorateur Michel Bakenda. Na mimi namuzidia sauti. Me ananizidia kuvuma. Si mnapenda nyimbo za Bakenda? Anajua, tuongee kweli, anajua imba. Me alikazana tu. Ambia jirani kazana. Tosha boga. Boga ni adui wa vitu. Yesu anakutana na kipofu mmoja wa Bethsaida. Anamtosha mfuli. Anamtia mbali na watu mu village. Kisha anamugusa mikono. Anamwambia unaona nini? Akajibia Yesu fo. Naona watu kama miti ikitembea. Unajua inamaanisha nini? Maana na Yesu alionekana mti mu macho ya ule jamaa. Kisha bangemupatia mpanga. Wa kwanza mwangekatiwa ni Yesu. Tuko pamoja? Ule jamaa Yesu anasema miti, mbona niko mbali na watu? Anaona watu wanatembea saa miti. Yesu hakuchoka, akamugusa mara ya pili. Kaambia unaona? Yasemi naona bien. Manake nini? Kugusa ya kwanza inaweza leta mashaka, lakini ukipima tena vinaitika. Ambia jirani, pima tena. Usichokee munjia, usivunjike moyo, tosha boga mowe. Adui kubwa wa imani ni boga. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu parmi baviewe balitulea anasemaka hivi, wakati yeye iko na tabiri, sona ko mwenye anapata unabii ya kweli, anaogopa juu roho mwenyewe anamwambia ikikuwa bongo samwa ni mawazo sutapata haya. Me yeye sana pata kitu muroho hawaze ikikuwa bongo, anasema ikikuwa kweli itakuwa sindavuma hapa, na anakitosha sana kitosha ni mie papa yo njo anatandika vitu sasa. Boga ni adui, inaweza haribisha hata kipaji yako isiendelee mbele, lakini ukitosha boga unaendelea. Kuko mtu akipatia hapa mikrofoni anaanza Ndaanzia wapi? Mzee Matayo iko pale, mzee Munganga iko pale, batumishi banahubiria mzuri iko pale. Ndasema nini mie wabo? Tosha boga. Hata bahubiri aye uko na kamoya kenyo kitoshi kana ba inspire. Na wewe unavumia pale. Ambia mwenzako acha boga. Dadangu hata bakuzidie buyana, acha complex. Kuko mwenye atakuona tu wakiana sana. Na nasema bila wewe siwezi ishi. Sijui kama tunapatana. Sasa niingie mu andiko yetu tulisoma haraka tumalize. Israeli bameachiwa Joshua. Joshua anabavukisha Yordani. Banabomola Yeriko kwa kuzunguruka tu mara 13 mjuma moja. Juu balifanya 13 tours mu une semaine. Siku sita balifanya biko zunguruka limoya limoya. Na siku ya saba Mungu akawaambia bazunguruke mara saba. Mara saba kuongeza sita sinakuwa 13. Ukuta ya Yeriko ikaanguka. Bakamaliza watu yote ya Yeriko, bakaacha tu Rahab kahaba. Na ule Rahaba kahaba ndio atakia kuwa tate yake wa mwanamke na wa Yesu. Bakatoka Yeriko bakienda pigana Ai. Bakapata problem kidogo juu ya Akan. Lakini Mungu akakia bafunulia, bakaua Akan na jamaa yake, bakapata ushindi Ai. Gabaon bakasikia nguvu za Mungu wa Israeli. Bakaogopa sana. Bakafanya kijanja. Bakajifanya sa taifa yenye natoka mbali. Bakaendea Josué na Israeli bakasema, sie tuko taifa inatoka mbali sana. Tunateseka. Mkipenda mtufanye batumwa yenu, lakini mfanye agano na sie. Josué sana na watu banajishusha. Unajua siri kubwa ya kupata kitu kwa mtu mkubwa ni kupoteza grade zenye uko nazo. Ukikia mbele ya mkubwa na uko hivi, mwana tembea hivi maana uko vivimba yenye iko huko. Shuka tu juu upate kitu ya maana. Joshua kaitika bakafanya nao agano. Kisha kufanya agano, mara moja vita ya Gabaon inageuka vita ya Israeli. Sa taifa, wafalme watano wa ile wakati banasikia gisi Gabaon wameungana na Israeli. Bakasema ifo tupige Gabaon. Mfalme wa Yerusalemu akasimama na wengine wafalme baini. Bakakusanya jeshi. Gabaon bakasikia nchi tano zinakia piga Gabaon. Gabaon bakaogopa sana. Heureusement balikuwa na agano na Israeli. Njoo bakaandikia Israeli barua, bakaandikia mzee Joshua, tunataka kufa. Agano tulifanya na nyie inatuletea vita. Bafalme tano wanaungana juu batupige. Mkie tusaidia. Njoo Joshua akasema hapa hatuwezi acha, tunaenda pigana. Joshua akafika Gabaon. Bakaungana na Gibeon. Vita ikaanza. Balipigana ile siku mpaka maandiko nasema tellement Gabaon balifanya agano na Israeli, Mungu akaingia mwile vita. Akatetea Gibeon. Na aseme Mungu akashusha majiwe ya mvula, maglasi zikatoka mbinguni, zikapiga majeshi za maadui. Mpaka Biblia inasema maadui waliouawa kwa mawe ya mvua walikuwa wengi kuzidia waliouawa kwa mipanga. Ukitaka upate maexploit muvita yako, invite mbingu muvita yako. Mbingu ikikusaidia utapata ushindi za ajabu sana. Na mimi nataka leo leo mbingu ifunguke juu ya kupigana vita yenye uko napitia, sababu mbingu ikishuka hakuna adui atasimama mbele yako.
Ifikie mama mmoja hapa kwa jina la Yesu. Nina change kauli, ifikie watu 250 hapa, mbingu ishuke na kupigania kwa jina la Yesu. Aseme vita ushindi ikapatikana, mpaka wafalme wakakimbia. Bafalme bakenda kimbia mgrote ya Makeda. Ya, nasikia vya kiroho vinapanda hapa. Bakaingia mugrote, mulijiwe, bakajificha. Joshua hakutosheka. Biblia inasema Israeli wakapata ushindi, lakini Joshua hakuteseka. Hey, hakutosheka plutôt. Akaona hata nimepata ushindi siyamaliza maadui. Maana yake unaweza pata ushindi, lakini kama adui hayamalizika, vita itarudia kesho. Usichokee munjia, hakikisha kenye ulianzisha umekimalizisha. Joshua sana naona vile mebusiku inaanza ingia. Jua ilikuwa inaanza lala, mwezi inaanza tokea. Joshua akasema hapana, nikiacha buingie aba baadui batakimbia na banaenda jiandaa tena juu vita iendelee. Joshua akasimama kwa ulimwengu wa roho akasema, jua simama juu ya Gibeon. Akaona mwezi na iko na kuya, akasema na wewe mwezi tulia pale Ayaloni. Biblia inasema jua ikaacha tembea. Kumasomo kumbe balitudanganyaka. Banasema la terre tourne autour, mais ni bongo juu Biblia inaonesha jua ilikuwa natembea. Joshua akaisimamisha na mwezi ikatulia. Hey! Ufunuo yenye iko hapa ni ajabu sana. Aseme Biblia inasema saa ilisimama, Joshua akamlipisha kisasi kwa adui yake. Kisha Biblia inasema hapajawahi tokea siku kama hii kwa miaka iliyopita, hata kwa zitakazo kuja, ambayo Mungu alisikia mwanadamu vile. Kama mlikuwa mjua, Biblia inasema jua ikasimama, usiku ulitaingia, usiku ikarudia nyuma, mchana ikarefuka. Basi mchana ikaongezeka. Na ile ndio ilileta probleme mu calendrier ya dunia. Kama mnaona mwezi ya pili kuna kosaka stabilité. Tanto ni mwezi ya siku 28. Siku ingine inakuwa mwezi ya siku 29. Ni juu ya vyenye Joshua alifanyaka. Nataka Mungu akufanyizie kitu kitabakia historique, kenye hakuna mtu alishawahi kiishi. Mungu aliyeniita kwa kazi yake atende kanisa ya Holy Spirit muujiza yenye haiyatendekaka pengine pote. Mais attention, jua ikatawala. Mnakumbuka Mwanzo 1:1, Biblia inasema Mungu akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana na giza usiku. Mkubwa kati ya nuru na giza ni giza. Giza ndio litanguliaka nuru. Mekumwanzo sa Mungu analeta nuru ikaonea giza, bakafukuza giza. Na Biblia inasema Mungu akasepare nuru na giza mpaka kati ya mabariere. Barriere ya mchana ni magharibi na barriere ya usiku ni asubuhi. Maana jua haina droit ya kuvuka barriere. Barriere mchana iko na saa 12, giza nayo iko na saa 12. Mchana ikieneza saa zake 12, fo jua ipotee. Na giza nayo ikieneza saa 12, fo mwezi na nyota vipotee. Lakini kuna yule tuliyeamini. Ufunuo anajiita mimi ni nyota inaong'aa saa ngapi? Nyota ya saa gani? Mzee, nyota inaangaza usiku.
Kisha Yesu yeye ni nyota ya asubuhi. Manake usiku anatawala na angaza. Sasa asubuhi inafika, wanaambia nyota mipaka yako inafika. Zingine nyota zinabakia. Me Yesu juu ni nyota ya asubuhi, anavuka mpaka. Anaangaza na asubuhi. Na wewe ukiamini Yesu utaangaza saa yote, naona geuka nyota ya asubuhi. Kila mpaka balikuchilia, ikuwa mpaka ya jamaa leo unaivuka, ikuwa mpaka ya kazi unaivuka, mpaka ya utasa unaivuka, mpaka ya kutoendelea unairuka kwa jina la Yesu. Mesikia kwenye vinaniinteresse butamu ya vya Mungu njoo hii sasa. Maandiko nasema hivi, mchana kasogea ikaingia mwakati ya usiku. Kisha mwandishi anasema hivi, mambo haya yote na ishara ambayo Joshua alifanya, je, hayaandikwe katika kitabu cha haki? Manake nini? Joshua anapata ushindi, lakini wanakula wakati ya usiku. Mzee, busiku litakuya. Joshua akasimamisha usiku. Busiku usikuye, mchane kasogea. Biblia inasema ikakamata karibu siku mzima. Meikaandikiwa kama juu ya ushindi ya Joshua baliingizaka problem wakati ya usiku ilikuliwaka. Wakati ya usiku kutawala ilikuliwaka. Joshua akafikisha Israeli Kanana. Sana tamaliza huduma akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Joshua akakufa. Miaka ikapita, kisha karibuni miaka 1000 mkubwa zaidi ya Joshua anaitwa Yehoshua Hamashia akakuya kudunia. Salieneza 33 ans akapanda Golgotha, akaitwa jua la haki. Saiko Golgotha anapanda 9h 12h, phénomène mwe katokea, phénomène ya ajabu, kuanzia 12h mpaka 15h giza katawala dunia yote. Giza ilikuwa fanya nini? Ikakumbuka Yesu anasema yote imekwisha. Yesu ni jua la haki. Mbona mkitabu ya haki banaandika kama balikulaka wakati ya usiku? Maana usiku ilikuwa na réclamer bairudishie wakati yake. Oh, selienea 12 giza ikakuya mpaka 15. Manake giza ikarécupérer wakati yenye Joshua alimukulaka. Niko nakia kutabiria masubuhi ya leo, kyote kenye ulipotezaka kwa neema ya Golgotha utakirudishiwa leo kwa jina la Yesu. Bandugu, giza, sikia vile Biblia inasema kuna nuru inaong'aa katika, si ndio vile Biblia inasema? Lakini ile siku giza ikabadilisha maandiko. Ayo ikaonyesha kama kuna giza inaweza tawala wakati wa nuru. Hakuna siku yenye giza ishakuya mchana. Me ile siku giza ikakuya mchana. Ndiko nataka ongea na mtu mwenye baliwazaka hata endeleaka. Bali kuchilia mipaka. Lakini vile giza ilirudishiwa wakati yake, na wewe leo unakuya rudishiwa haki yako kwa jina la Yesu. Nainua mkono wa kuume, pia nainua mkono wa kushoto. Mwandishi wa Mezali anasema juu ya kuume na kushoto. Anasema katika kuume kuna uzima, maisha marefu. Katika kushoto kuna utajiri. Na kutabiria utajiri kwa jina la Yesu, pia na kutabiria uzima kwa jina la Yesu. Haitoshe, banasema mgosh muna utajiri na utukufu. Yaani uzima, utaishi miaka mingi na utaishi utajiri na utukufu ya Mungu haitapungukia maisha yako. Mwenye aliwaza binaisha kwako alikosea. Vile vile mwezi jua, plutôt vile vile giza ilikuya tawala mchana. Njoo vile na wewe unatatawala wakati haiko yako. Hamuelewe. Ile siku giza haikuingiaka tu Israeli. Biblia inasema Giza ikawa juu ya uso wa nchi, maana dunia yote giza ikakuwa. Sasa question yangu ni hii. Israel tunazidiana nao, nafikiri nadhani Israel banazidia Uganda saa 2 au saa 1. Tuko pamoja? Maana kama ilikuwa mchana Israel, huku nako ilikuwa mchana. Mesa ya Israeli haiko njo ya China. Saa ya China haiko njo ya Etats-Unis. Kuko kwenye ilikuwa mchana pale meko kwengine mdunia ilikuwa ishakuwa usiku. Me ile giza ikaingia mdunia yote. Maana na giza ya ile usiku ilijua kuko giza yenye nakuya yenye hatujui. Me ile giza ikasinye tu iachie giza haijulikane njia. Utaingia kwa ulikuwa haujulikane na watakuachia fasi juu utawale kwa jina la Yesu. Sijue dossier yako balipeleka wapi. Itafunguka na utaenda mbali zaidi kwa jina la Yesu. Sijue nani iko hapa, anipe amina tatu ivae mwili kwa maisha yake. Ingelikuwa mie njoo wewe, ningesimama nishangilie mbingu juu mbingu inakuya itimiza, mbingu inakuya itimiza. Mungu wa hii madhabahu matakatifu anakuya kurudishia vyenye ulipotezaka kwa jina la Yesu. Kama alitendea giza neema ya kurekupere wakati yake, na we leo ulipotezaka neema, rudishiwa ile neema. Ulipoteza afya, rudishiwa afya. Ulipoteza kazi, rudishiwa kazi. Ulipoteza biashara, pokea biashara. Ulipoteza voyage na kupatia maviza na maviza, enda fasi yote kwa jina la Yesu.